Tuna safari kubwa ya kwenda, lakini mwanzo tulioanza huu ni mwanzo mzuri. Sasa sote tushikamane. Ukienda kwenye nchi ambazo ni nchi zenye kutegemea utalii, zinakuwa very sensitive na ile sekta, na hospitality unaiona unapoingia mpaka unapotoka. Hospitality ya kiutalii unaikuta, kwa sababu ndio uchumi wenyewe, ndio maisha ya watu. Sasa sisi hapa tunahitaji kubadilika. Mafunzo haya wala msifikiri kwamba ni jambo kubwa sana. Wanakuja kuhimiza mabadiliko ya kifikra, change mindset. Basi ndio kinachokuwa emphasized hapa, change of mindset. Tukitaka kufanya hivyo hivyo kama tulivyozoea, shida inabaki pale pale. Tutakuwa na mafunzo, lakini watu wakitoka hapa wanasema business as usual. Tunataka yale maendeleo yanayofanywa pale yaendane na mabadiliko yetu sisi ya kiutendaji wote. Ndio maana tukachukua stakeholders nyote nyie kwa ajili ya mafunzo haya. Kila mmoja awe anajua kwamba sisi sasa tunabadilika nchi yetu kuifanya utalii, na mimi na hakika Zanzibar brand yake inakubalika duniani kote. Tuna uwezo wa kuuza brand yetu hii na nchi hii ikawa na watalii wengi zaidi katika region hii kuliko nchi yoyote ile. Jina peke yake linavutwa.